Mtazamaji, ni mitaa ya Msimbazi kama unavyotazama hapa, shughuli zinaendelea mbalimbali, lakini pia mashabiki wa Simba ni wengi kweli kweli. Unaweza ukasema kwamba ile neno la ubaya ubwela hakika inaendelea kutokea siku ya kesho. Hapa ndipo ambako imezaliwa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, underline ya Bijo wana Lunyasi. Mashabiki ni wengi kweli kweli hapa, na hapo juu kama unavyotazama hapa washabiki ni wengi wanaendelea kununua jezi zao za Simba kuelekea siku ya Jumapili katika Simba Day. Hakika wanatamani sana kuiona timu yao ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na hapa unapotazama hapa ni duka la Sandaland. Duka la Sandaland hili kwa ajili ya kupata jezi zao za msimu mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba. Nao ni mashabiki wa Simba hapo, mama kavalia kapelo lake nzuri kabisa hapo. Nyimbo inayosikika hapa unamjua mnyama, unamjua mnyama, lakini nyuma hapo mama kavaa t-shirt yake nzuri kabisa ya ubaya ubwela. Lakini uzuri wake ni jezi za Yanga napo zipo mitaa ya Msimbazi hapa, wakiendelea kuziuza jezi za klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini pale Jangwani wao jezi za Yanga zikuweza kuonekana. Ni mrembo wa Yanga huyo akipita hapa mitaa ya Twiga na Jangwani. Juu pale ni duka la Sandaland ambaye ndo mdhamini mkuu kabisa wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye anawawezesha Simba kuweza kupata jezi mpya mtazamaji. Lakini pia kubwa zaidi hapa mashabiki ni wengi wakishuka hapo kwenye duka la Sandaland wakiendelea kujipatia jezi zao nzuri kabisa kuelekea siku ya wananchi. Na huu ndo mtaa sasa wekundu wa Msimbazi Simba hapa mitaa ya Kariakoo. Hakika siku ya kesho ni ubaya ubwela mtazamaji. Nikusii tuendelea kufuatilia channel hii, lakini pia usisahau kusubscribe na kucomment hapo ili kuweza kupata taarifa nyingi zaidi za michezo. Kesho tutakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuletea matukio yote live kabisa mtazamaji. Hii si ya kukosa. Mimi ni Geoffrey Moses Kalundoka, boy from TKY, rais wa Nyakyusa TZ Tanzania, lakini pia nyuma ya kamera ni Gerard Mzava.